Linasema usimwache mwanamke mchawi kuishi. Neno hili linatuambia kwamba mwanamke mchawi anayelogaloga asiachwe. Sasa anayeloga ni nani? Haijataja Biblia, lakini mnamfahamu kwa matendo. Na mimi nataka nitumie andiko hili ili kusisitiza kwenye kuloga ametajwa mwanamke, sio mwanaume, wakati walogaji ni wote. Aachwi. Inaonyesha wazi wanawake wakiamua kufanya jambo lao wako serious kuliko wanaume. Na hata kwenye wataalamu wanajua ukivamiwa na jambazi mwanamke usijikune kune, maana anaweza kumalizia akihisi unataka kumvamia au kumdharau. Sasa wanawake kwenye Bible inawatambua sana kwamba ni jeshi kubwa. Ninyi mmeitwa jeshi. Msisitizo wangu ni kwamba wanawake mkiamua kubadilisha nchi hii mnaweza. Viongozi wa dini tusinyamazie jambo hili. Kama ametekwa mtoto wa mwenzako, anafuata wa kwako. Tunauendea uchaguzi ambao hatuko salama hata kidogo. CCM wamegeuka kuwa wanyama, si binadamu tena. Wako tayari kushinda kuingia Ikulu kwa damu ya mtu. Hatuko tayari. Na viongozi wa dini tuungane kwa jambo hili. Tunapoona utu wa mtu unaondolewa mbele ya macho yenu, ni laana kwa taifa. Tukubali mambo kama tushuhudia majanga makubwa yatokea katika taifa letu. Niombe wanawake, tumieni fursa ya siku ya leo kuweka mipango na matamko mazito. Tukitoka hapa tuwe tumeshamalizana na wauaji. Na mimi nawahakikishia tuna sababu ya kuwaondoa, tusiwaache kwa mujibu wa Biblia. Mungu awabariki sana. Naitwa Askofu Mwanamapinduzi. Asanteni.